Asante kwa kuitazama OTV kwa habari na matukio, michezo na burudani. Like na kukomenti, usisahau kushare. Bana, karibu sana kupitia OTV. Mimi naitwa The King Voice. Endelea kuwa pamoja nami ili niendelee kukujuza zaidi katika kile ambacho naendelea kukuandalia. Leo tumeweza kupita-pita katika maktaba na kuweza kumtambua Moses ama Musa, wengi tunamfahamu kama Musa. Yeye huyu ndo Musa bwana. Aliishi kati ya mwaka wa 1300 C hadi mwaka wa 1080 BC. Huyu anaheshimiwa na Uislamu pamoja na Ukristo, hivyo hafungamani na dini yoyote. Ndiyo maana jina la Musa ni la Waislamu. Kwa Wakristo pia anakumbukwa zaidi kwa miujiza na safari yake ya kuwarudisha wana wa Israel. Lakini pia Moses ama Musa yeye aliandikwa kwenye vitabu milioni 8 duniani. Yani vitabu vinavyomzungumzia Musa ni zaidi ya milioni 8 duniani kote, na anatafutwa kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanavyosaka taarifa zake kupitia mitandao ya kijamii mara zaidi ya milioni 3 na ushee kwa mwezi. Yani kwa mwezi watu wanaotaka kufahamu habari za Moses ama Musa ni zaidi ya mara milioni 3 kwa mwezi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Asante kwa kuendelea kuwa pamoja na mimi, endelea kuwa bega. Kushukuru sana kwa time yako na nikutakia wakati mwema pia mtazamaji ambao unatufuatilia kupitia OTVtanzania, channel pekee ambayo inakupa history na watu maarufu duniani ambao paka hivi leo licha ya kwamba walipoteza maisha kipindi cha nyuma sana, lakini tunaibua na tunachukua vitu kutoka maktaba na tunakuletea wewe msikilizaji na mtazamaji ambaye umeamua kuwa pamoja nasi. Asante na nikutakie wakati mwema. Usisahau kusubscribe na kushare.